Na wakati mwingine sisi wanaume yatakiwa tuwawekee mazingira hayo ya kuwasaidia wasitoke ila kwa dharura. Sisi tubebe yale majukumu ya kutoka toka. Sasa wakati mwingine na sisi pia ima hatuna muda au hatujali yale mambo ya kufanya, wewe huyafanyi. Ukiambiwa unasema mimi niko busy. Anafanyaje? Bidi atoke sasa, ende huku azurure madukani, masokoni, aongee na wanaume hawa, amebageni huku. Nusu saa analia, kwa nipunguzie bana hiyo 2000, nakuomba nipunguzie. Dada mimi sipunguzi bana, hapo ndio mwisho. Kwa hisani yako jamani, kwa hisani yako. Wewe si ndio umemsababishia mambo hayo. Alafu wale ni wanawake bwana, roho zao ni kama watoto, wanavutika na mtu anawafanyia wema. Wewe angalia masokoni kama ushafanya biashara, angalia mtu mwenye kuongeza, mwenye kupima vizuri anavyopendwa, wanaelekezana. Yule kaka mashallah. Wewe angalia wale watu, wanawake wote wanawapenda. Wewe angalia mtu aliyezungukwa tu ni wema ule. Wanawake wanathamini wema sana. Atachapa mwendo aje amuungishe. Kwa mchezo na uteja nini? Haya. Sasa hawa ni wanawake wenye kutoka toka tu. Ametoka mara moja mara mbili kwenda sokoni, kwenda dukani, kwenda sijui wapi, kwenye mamall huko, kwenye supermarket huko. Sikwambii wale wanawake ambao wao wako nje kama wanaume, wanawake wafanyaji kazi wako kazini bwana, tunao huku nje kama sisi wanaume, wamejaa maofisini, wanafanya kazi madukani, masokoni. Mwanamke mtu wa kazi utamwambia nini bwana? Wanapata fitina ngapi wanawake hawa? Sasa hivi watu wameanza kupatapata akili, kwa sababu watu wanafikwa na majanga mengi sana. Matukio yamekuwa ni makubwa ya watu kusalitiwa na wanawake wa makazi wale, kusalitiwa sana. Matukio ni mengi, wala hamna haja ya kukwepa, hamna bwana, maneno tu hamna, Hali ni mbaya. Sasa sikwambii wanawake hao wenye kubakia nje ya nyumba zao wakifanya shughuli mbalimbali kwa muda mrefu na wakichanganyika na wanaume, shari yao ni kubwa sana.